Jina ninaitwa Askofu Nelson Kisare, ni askofu mkuu wa kanisa la Mennonite Tanzania, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya dini mbalimbali kuhusu haki za kiuchumi na maadili ya uumbaji. Tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kutafakari juu ya safari tuliyoianza huko siku za nyuma mwaka 2017 2018 kuhusu uwezekano wa kuwa na bima ya afya kwa Watanzania wote. Tunamshukuru Mungu kwamba safari hiyo ilifika mahali baada ya majadiliano, baada ya mashauriano, baada ya tafiti mbalimbali zilizofanyika na viongozi wa dini pamoja na wadau wengine ambao tulishirikiana nao, na kwa ushauriano tulioufanya kwa pamoja na serikali kupitia Wizara ya Afya na hata kwenda kuzungumza kule bungeni. Tunashukuru kwamba baadaye serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waliridhia kwamba tuwe na sheria ya bima ya afya kwa watu wote. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunawashukuru sana viongozi wa dini waliokuwa wamelishikilia jambo hili mioyoni mwao. Nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nashukuru sana wadau wote walioshiriki nasi pamoja kuhakikisha kwamba jambo hili linafika mwisho. Na sasa tunamshukuru Mungu kwamba sheria imetungwa, sheria imepitishwa, sheria imesainiwa na rais, ni sheria ya nchi. Na sheria hiyo sasa inaruhusu kwamba kila Mtanzania ashiriki kwenye bima ya afya kwa watu wote. Bima ya afya kwa watu wote, kwa lugha nyingine, ingekuwa ni kwamba bima ya afya ibebwe na serikali kwa watu wote. Haiwezekani. Serikali haina huo uwezo wa kubeba gharama za bima ya afya kwa Watanzania wote. Lakini kwa kiasi fulani serikali itabeba gharama ya bima ya afya kwa Watanzania walio maskini sana, walio wanyonge sana, ambao hawana uwezo wa kulipia hiyo bima ya afya. Kutakuwa na mfuko maalum atakao kuwa umetengenezwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hao watu wanahudumiwa na mfuko unaotokana na vyanzo vitakavyokuwa vimeanzishwa na sheria hii kwa mujibu wa hii sheria. Lakini pia si tu wanyonge na maskini, lakini na wazee, kwamba hawa watu wanatakiwa kuhudumiwa, ni jambo jema. Sasa mtoto amezaliwa, mtoto ni sheria, amezaliwa. Na usemo wa Kiswahili nasema kuzaa si kazi, kazi ni kulea mwana. Kwa sasa ni kulea hii sheria, na kuilea ni kuihakikisha kwamba tunazo kanuni zinazoenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba hii sheria inafanya kazi vizuri kwa ajili ya maisha ya Watanzania, afya yao, kwa sababu afya ya binadamu imetoka kwa Mungu, haitokani na akili ya kibinadamu, imetokana na Mungu. Mungu anatamani mwanadamu aliyemuumba kwa mfano wake awe na afya njema katika mwili, kiakili na kijamii. Sasa sisi kama Watanzania tumepitisha hiyo sheria na itakuwa na kanuni. Hizi kanuni ziende zisaidie sheria ifanye kazi kwa manufaa ya wanufaika, kwa manufaa ya Watanzania. Kanuni hizi zitakapokuwa zimetungwa, kanuni hizi zitakapokuwa zinafanya kazi, zisije zikaleta ukatili katika kutekeleza sheria hii. Lakini tunahitaji kanuni bora, kanuni zilizojengwa katika msingi wa haki, kanuni zilizojengwa katika msingi ambao unatambua utu na thamani ya huyo mwanadamu anayelengwa na sheria hii. Hayo ndio tunayotamani kuyaona, ili utekelezaji wa hii sheria ilete manufaa kwa Watanzania, ilete manufaa kwa wale maskini tunaowazungumzia habari zao, ilete manufaa kwa maisha ya Watanzania, ili mwisho wa siku tuone taifa ambalo watu wake wanaishi wakiwa na afya njema, watu wake wanaishi wakiwa ni wazalishaji wazuri.
Mimi naitwa Askofu Titus Joseph Mdoe kutoka Jimbo Katoliki la Mtwara. Nipo hapa kushiriki warsha hii kwa ajili ya kujadili sheria ambayo imepitishwa kuhusu bima ya afya kwa wote katika nchi yetu. Niweze kusema tu kwanza kwamba afya ni moja kati ya nyenzo muhimu sana kwa maendeleo ya binadamu, maendeleo ya mwili na maendeleo ya roho. Tukihitaji kuendelea kiuchumi, kielimu na katika sekta mbalimbali, tunahitaji watu ambao wana afya bora. Sasa kwa muda mrefu hapa kwetu Tanzania, pamoja na juhudi mbalimbali ambazo serikali ilikuwa inafanya kutoa huduma za afya kwa watu wake, Mashirika binafsi na mashirika ya dini, bado kulikuwa na kilio kikubwa, afya bora kuwafikia wale ambao hawana uwezo, hawana kipato ambacho ni kizuri kupata huduma bora ya afya. Basi jukwaa la viongozi wa dini pamoja na wadau mbalimbali walikaa kitambo kulifikiria jambo hilo, kulizungumzia jambo hilo kwa niaba ya wale ambao hasa ni watu wa chini, familia zile ambazo hazina kipato, familia zile ambazo watu wanashindwa kupata afya inayostahiki, afya iliyo bora. Kwa hivyo ndio wazo hili likazaliwa humo pamoja na hawa wadau mbalimbali kuiendea serikali, kuiomba serikali ilifikirie kwa uzito, kutoa kipaumbele wazo hili la kuwa na bima ya afya kwa wote, na hasa ukizingatia wale walio maskini. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pamoja na jitihada zote ambazo zimefanyika, serikali imekuwa sikivu kupitia bunge. Mswada huo ulipitishwa na sheria hiyo imetolewa kwamba sasa kuna fursa ya watu wote kupata huduma ya afya. Kubwa, pamoja na kushukuru jambo hilo, tunaendelea kutafakari utekelezaji wa sheria hiyo, utekelezaji wa shughuli hiyo ya utoaji wa afya kwa wote, na hasa walengwa wale ambao tunawafikiria kwamba ni hawa wenye kipato cha chini kabisa, wale maskini. Hili ni muhimu sana kwa sababu unaweza ukawa na kitu katika maandishi kiko kizuri kabisa, lakini katika utekelezaji ikawa ni ngumu. Ukawa na sera ambayo ni nzuri sana, lakini utekelezaji ule wa sera ikawa ni shida. Kwa hivi lazima kila mtu alifikirie hilo, na ombi letu kubwa kabisa ni kwamba kile ambacho sasa kimepitishwa kifanyiwe kazi vizuri.
Leo ni siku muhimu sana kwetu na tunamshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha lile ambalo kamati hii ya pamoja ya dini mbalimbali ilikuwa ikilipigania kwa muda mrefu toka miaka ya 2018 baada ya ule utafiti wa kuenea kwa huduma ya afya katika jamii. Leo tunashuhudia kuwa sheria ya bima ya afya kwa wote imepitishwa na imesainiwa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa nafasi ya kipekee tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa hili ambalo limefanyika katika nchi yetu, na tunaamini sasa wakati tukielekea katika utengenezaji wa kanuni, mambo mengi yatazingatiwa ili tufikie lile lengo letu la kuona kila Mtanzania anafaidika kwa kufikiwa na huduma ya afya kupitia bima ya afya kwa wote. Tunachokiangalia hivi sasa ni kuzidi kuiboresha hii bima ya afya kwa wote ili Mtanzania huyu asihitajike tena kutumia pesa, kadi yake iwe ni afya yake, iboreshwe na kitita kiimarishwe ili Mtanzania huyu aweze kupata huduma za afya bila ya vikwazo. Lakini kadhalika ile asilimia 26.4 ya wale ambao wanaishi katika umaskini wa kuhemea chakula, tunaamini kupitia bima ya afya kwa wote afya zao zitalindwa na watapata huduma stahiki za afya. Nawashukuru sana.
Naitwa Gloria Mafole, ni wakili na ninafanya shughuli ya kushauri kamati ya dini mbalimbali kwenye masuala ya kisheria. Kwanza tunapenda kuishukuru serikali kwa kuchukua hatua muhimu ya kuweza kutunga sheria ya bima ya afya, na sheria hii ilishirikisha wadau wengi, na sisi kama kamati pia tulishiriki kwa namna moja au nyingine katika kutoa Maoni mbalimbali katika kuboreshwa ule mswada uliopelekwa bungeni. Tulipoipata sheria hii pia leo tumepata nafasi ya kuangalia kilichoko kwenye sheria na namna ambavyo tunaweza kuendelea kushiriki katika kuboresha na kuhakikisha kwamba bima ya afya kwa wote inapatikana. Kwanza tunashukuru kwamba mfuko huu wa bima ya afya unaotegemea kuanzishwa utawashirikisha Watanzania wote walioko kwenye sekta rasmi, wasio kwenye sekta rasmi, watu wasio na uwezo, wote wanashirikishwa katika kuhakikisha wanapata afya. Lakini pia zimepewa mamlaka mbalimbali. Moja ya mamlaka iliyopewa katika usimamizi wa sheria hii ni TIRA. Tunategemea TIRA kwa mujibu wa sheria, kwa sababu wamepewa mamlaka makubwa TIRA kama msimamizi wa utoaji wa huduma pamoja na waziri kuhakikisha kwamba watasimamia kweli kwanza uwekezaji wa mfuko huu, kwa sababu tumeona kuwa kumekuwa na uwekezaji wa aina mbalimbali katika kuhakikisha mifuko ya kijamii inafanya kazi, lakini wakati mwingine wanashindwa kupata faida kwenye ile mifuko na hivyo kupelekea mifuko kushindwa. Kwa kuwa TIRA imepewa mamlaka hayo, tunaamini itaisaidia mifuko katika kuwekeza sawasawa ili bima ya afya iweze kuendelea kufanyiwa kazi. Lakini cha pili ambacho kimepewa ni mamlaka ya kikanuni. Ukisoma mswada kwenye kila angalau vifungo viwili au vitatu, waziri amepewa mamlaka ya kutengeneza kanuni. Kwanza kusema ni kiwango gani mtu atagharamia katika bima. Pili, ni aina gani za huduma zitatolewa katika mifuko hiyo. Tatu, waziri amepewa mamlaka ya kutengeneza kanuni za kutambua watu maskini, yeye na timu yake. Nne, waziri amepewa mamlaka ya kutengeneza kanuni mbalimbali nyingi kweli kwenye kila kifungo. Mamlaka ya waziri yamekuwa makubwa, na ukiona unavyoisoma inasema itashirikiana na mamlaka. Mamlaka ni TIRA. Kwa hiyo unakuta ni TIRA na waziri. Kwa hiyo ni vizuri wanapotengeneza sasa kanuni, TIRA na waziri kwa mujibu wa sheria, kuhakikisha wadau mbalimbali kama kamati ya dini mbalimbali na state actors ambao wapo katika jamii washirikishwe ili kuboresha zile kanuni ili kufanya kweli mfuko uweze kutekelezeka.
Mimi naitwa Mariana Balampama, nafanya kazi katika shirika lisilo la kiserikali linaloitwa PACT kama naibu mkurugenzi wa bara la Afrika, lakini pia ninashiriki katika muunganiko wa mashirika yasiyo ya kiserikali yanayosaidia serikali katika kuboresha huduma za afya Tanzania. Sisi tumefurahi sana kwa hatua hii ya kihistoria ya serikali kupitisha sheria ya huduma ya bima ya afya kwa wote na pia kuendelea kutekeleza kanuni za utekelezaji wa sheria hiyo. Kama wadau tumefanya kazi kwa miaka mingi na serikali katika kuhakikisha huduma za afya zinaboreshwa, lakini pia tunaweza kuwafikia wananchi hasa walio vijijini na wale wananchi walio katika mazingira magumu. Katika muktadha huu wa sheria ya bima ya afya kwa wote, sisi tunaendelea kushirikiana na serikali katika kuhakikisha huduma za afya zinaboreshwa ili kuweza kuhamasisha wananchi kujiunga, lakini vile vile kuendelea kutoa hamasa na elimu kwa wananchi kuitambua bima ya afya na mifuko mbalimbali iliyokuwepo na kuweza kujiunga. Tunatarajia kwamba kujiunga kwa wananchi katika huduma za afya itaboresha sana afya ya wananchi. Kwa namna hiyo itaboresha rasilimali ya nchi, lakini vile vile itaondoa gharama kubwa ambazo kaya zilikuwa zinaingia katika kupata huduma za afya. Kwa maana wakiwa na bima ya afya itakuwa ni rahisi kwao kufikia huduma za afya pale wanapozihitaji. Lakini zaidi tunaangalia pia wananchi wale wasio na uwezo katika kutumia mifumo stahiki ya kuwatambua na kuwaunganisha na huduma zilizokuwepo ili nao pia waweze kufikiwa na kuitambua bima ya afya, kuweza kujiunga na bima ya afya na kufaidi manufaa yaliyo katika bima ya afya.